Mengi, moyo una siri kubwa na umeficha vingi. Kuna usaliti na upendo wa kweli ni hadithi. Kuna unafiki na urafiki wa kweli ni hadithi. Oh, dunia kapu. Oh, tupo kapuni. Oh, dunia kapu. Oh, tupo kapuni. Yeah. Tupo kapuni.
Hivi mke wangu, umefurahia hiyo surprise ambayo nimekupea?
Nimefurahia sana na wala sikutegemea.
Mbona sijaona tabasamu kwenye uso wako? Hivi kuna nini?
Mume wangu sio kama nanuna, ila nafikiri siku ambayo utakaoniacha nitakuacha.
Ah, jamani, mtoto mrembo kama wewe nikuache tena? Mi si kama maji ya mvua ambayo pita kwenye mfereji tofauti, yani siku hii inapita kwenye mfereji huu alafu siku mwingine iwe imebadilisha. Hapana, yani sipepesi macho pembeni, hapa ndo nishafika.
Asante.
Yeah, nimetulia. I love you.
I love you too.
Karibuni.
Okay.
Afiska, karibu.
Yes boss. Asante. Vipi?
Safi.
Hebu keti.
Asante.
Vipi za siku?
Siku ziko poa kidogo.
Hivi wazazi wanaendeleaje?
Wazazi wapo fresh sana.
Asante.
Yeah.
Basi sawa.
Hivi utatumia kinywaji gani?
Mimi nitatumia juice ya baridi.
Kamchukulie mgeni juisi kwenye friji.
Hivi bosi, yaani wewe siku hizi unaanza badilisha warembo kama magari?
Tulia.
Lakini si kweli tu.
Fiska. Nimejaribu kufikiria, kuwaza na kuwazua kuhusu maisha yangu. Sijui hata nipe jina gani. Kwa hiyo tulia.
Bila shaka.
Karibu juice.
Asante.
Fiska.
Yes.
Hivi kazi inaendeleaje?
Kazi inaendelea poa kidogo. Kuna matatizo fulani ambayo yameshajitokeza.
Matatizo ipi sasa?
Jack ameshaanza leta matatizo. Anafika leo, kesho hatafika. Yaani anatumika kazi vile ambavyo hatutakiwi kufanya.
Stori za Jackie ninazo. Jackie kanitumia kibarua kuwa alikuwa na msiba. Kwa hiyo hiyo ndo inamshughulisha yeye asije kazini.
Tupo kapuni, tupo kapuni.
So nadhani Jackie hawezi kuwa tatizo kubwa ambalo linaweza lika cancel mipango ya kampuni letu yasiendelee.
Hiyo ni ukweli. Ila kuna mzee mwingine ambaye alikuja alitaka umwekee sign. So alifika na umeshaondoka. Nikamwarifu kwamba ukifika nitampigia.
Yeah.
Hivi jioni nitampigia kwamba umeshafika.
Sasa hilo ndo nilikuwa nasubiria. Kuhusu saini yake itabidi mnisubirie jioni, maana saa hizi nina mgeni na kuna vitu ambavyo najaribu kumwelekeza. Nitakuja jioni ofisini niweke hiyo saini.
Hiyo ni poa. Kusema kweli bosi, mimi najikata.
Yeah. Okay.
Nifurahi sana kukuona.
Nenda ukaendelee na shughuli zako.
Basi asante.
Yeah.
Bye shemeji.
Bye.
Okay.
Huyu ni director kwenye kampuni letu la MVG Limited huku mtaani.
Nashukuru kakaangu.
Hivi wewe una nini?
Amna, tumbo linaniuma kakaangu.
Oh. Tumbo ikiuma mtu ni lazima atapike.
Sifahamu.
Wewe kuna kitu unanificha.
Amna kakaangu.
Silvina. Wewe huna mimba?
Hapana, sina mimba.
Narudia kwa mara ya pili. Wewe huna mimba?
Amna kaka.
Silvina unanidanganya.
Niambie ukweli.
Sina mimba kaka.
Mimi ni nani kwako?
Mkubwa kwangu.
Na wakurudia kwa mara ya pili. Wewe huna mimba?
Hapana, sina mimba.
Selifina unanichezea? Unanichezea? Niambie. Huu ujauzito ulionao tumboni mwako ni wa nani?
Sina mimba kaka.
Hivi mimi na wewe nani alianza kutoka kwenye tumbo ya mama yako?
Ni wewe.
Okay. Niambie kwa mara ya pili. Sitazungumza mara ya tatu, kwa mara ya pili. Huu ujauzito ulionao ni wa nani?
Sina ujauzito kaka.
Aisee, kumbe hunifahamu vizuri. Niambie huja.
Nasema kaka, nakwambia.
Aha. Ujauzito?
Ujauzito ni wa Brown. What?
Hakuna urafiki na urafiki wa kweli ni hadithi. Oh, dunia kapu. Oh, tupo kapuni. Oh, dunia kapu. Oh, tupo kapuni. Yeah.